Mimi ni Mwalimu Sijo Maira, ni mwalimu mstaafu, ni mjumbe wa kamati tendaji ya chama cha wastaafu wilaya Ukerewe. Tarehe 21 tulikuwa na mkutano wa wanachama wa chama cha wastaafu ambapo tulikuwa tunajumuika pamoja na mkuu wa wilaya, mkurugenzi, lakini pia tukiwa na wageni ambao walikuwa ni wawezeshaji benki ya Azania. Pamoja nao alikuwepo pia mratibu wa chama cha wastaafu mkoa wa Mwanza. Kwenye mkutano wetu tulilenga kwanza kukutanisha wastaafu wilaya Ukerewe, ambapo wangeweza kuzungumza na mkuu wa wilaya pamoja na mkurugenzi kama waajiri, lakini pia kuzungumza na benki ya Azania ambao walikuwa wanatoa elimu ya ujasiriamali, elimu ya uwekaji akiba pamoja na mikopo. Sasa baada ya haya yote tulikuwa pia na mratibu wa chama cha wastaafu mkoa wa Mwanza ambaye yeye amewasilisha mada ya nini chama cha wastaafu kimekwishafanya hadi sasa.
Kukubali mwaliko wetu kuja kuwa pamoja na sisi. Haijawahi kutokea
Ziko hoja ambazo tayari chama cha wastaafu kimeziwasilisha serikali kuu kwa ajili ya kuona namna gani wanaweza kusaidia wastaafu.
kwa wilaya ya Ukerewe tukawa na semina kubwa kama hii. Ni jambo ambalo kwa ufupi, lakini hii na yenyewe itachukua ukurasa kwa kuwa tunakuja kila wakati kuzungumza elimu.
Tunayo matatizo mengi kama wastaafu. Kwa mfano, wako watu wamestaafu, lakini wakati kabla hawajastaafu walipandishwa madaraja na baadaye wakawa wamestaafu kabla hawajarekebishiwa mishahara yao kwa madaraja mapya waliyopewa.
Haitaishia leo, maana kuna wengine inawezekana wana wasiwasi kwamba itaishia hapa, huenda tusiweze kuona tena hapa. Hapana, tumefanya kwenye halmashauri zingine, hizi na tutaendelea kurudi.
Ni changamoto sana kiasi kwamba mtu alilipwa kiinua mgongo chake pamoja na pension kikiwa chini ya kile ambacho alistahili, kwa sababu ile hukokotolewa kwa kutumia mshahara wa mwisho.
Kwa hiyo hapa tupo lakini tumeondoka, tutarudi. Kuna mtu mmoja ameniuliza swala la matawi, matawi yako manne, lakini hapa kabla ya tawi kuna mawakala.
Lakini pia wako wastaafu ambao hawajarudishwa makwao, waajiri wameshindwa au wanachelewa kuwarudisha kwao.
Maalum Katoliki nilisema kuna mawakala hapa mawakala ni hapa
Lakini tunao pia wastaafu, hii ni nafikiri ni kwa wastaafu wote, kwamba unastaafu lakini unamaliza muda mrefu, miezi 3 mpaka 6 kabla ya kulipwa kinua mgongo.
wapo ambao wataendelea kutupa huduma. Upande wa fomu za kuomba mikopo, zingine tutaziacha kwenye ofisi ya utumishi pale, ili kwa wale wanaotaka wanaweza wakachukua pale, wanajaza, tutakufikia bila shida.
Sasa hii inafanya mstaafu anaishi maisha ya ufukara sana, maisha ya kudharauliwa na kusababisha hata utumishi wake uonekane kama si kitu mbele ya jamii na taifa kwa jumla.
Hiyo nitaondoa wasiwasi. Ustaafu tayari tunawashukuru, watakuwa pale, basi nitatoa maelekezo vizuri kama
Kwa hiyo baada ya mazungumzo yote haya na kuwasilisha hoja zetu, tunategemea kwamba yako ambayo yatakwenda kufanyiwa kazi na mwajiri, mkurugenzi, kwa kuwa yupo mpaka hatua ya mwisho.
mradi wa karibu pamoja pale mama na bidhaa yao kwa akina mama ambao wajasiriamali 1% kwa
Kwa Azania ndio nilikuwa nakwenda kwamba kwenye ukopaji kwa mfano, tumegundua kwamba tumekuwa na mabenki mengi ambayo wamekuwa wakitoa mikopo kwetu.
ambao ni 12% kwa mwaka.
Tunawashukuru kwa sababu wametushika mikono tangu wakati huo, lakini tunakuja kugundua kwamba Azania wako vizuri zaidi kwa sababu mbili ambazo mimi naziona.
Huu ni kwa ajili ya kina mama tu, wala sio wajasiriamali. Kwa akina mama ambao ni wastaafu lakini wana ujasiriamali, bado kuna fursa zaidi ya zao.
Moja, wako tayari kukutunzia akiba yako na kukuongoza namna unaweza kutumia kwa utaratibu mzuri.
Unaweza ukapata mkopo wa 12% kwa mwaka ambao ni 1% kwa siku, hauna masharti, kwa ajili ya kina mama.
Lakini pia mikopo yao ina riba nafuu kuliko wale ambao tumekuwa tukizoea kukopa kwao.
Kwa hiyo na makundi kama haya kina mama tutayafikia, na vijana ambao mko kwenye vikundi, kuna kina mama ambao mko kwenye vikundi pia tutawafikia kwa bidhaa ambazo tunakuja hilo tutawahakikishia mkuu wa wilaya kwamba tutakuja, nitakuwa ninakuja mara kwa mara ili kuendelea kutoa hamasa, lakini kuendelea kusikiliza, kwa sababu tayari tunao wateja wengi.
Kwa utaratibu huo, ina maana kwamba mtu utanufaika, unakopa kiasi na unalipa kwa riba ndogo. Lakini pamoja na ulipaji wa mikopo hiyo kwa riba ndogo, bado Azania wana nafasi ile kwamba unapokuwa umekopa kwao au umeshiriki kwao, wanatoa, kwa mfano sasa hivi wanazungumzia habari ya kutoa Mastercard, ambapo itakuwa kadi hiyo moja inabeba mambo mengi kwa wakati mmoja kwenye akaunti zao.
Mpaka tuwashukuru, tuwashukuru tunao wateja na kushukuru tuna.
Mimi naitwa Elias Murungu Nyamwero, nilikuwa ni mwalimu shule ya msingi, niliyestaafia shule ya msingi na Magubo, iko wilaya ya Ukerewe na sio hapa. Nilistaafu mwaka 2013. Sasa kwa leo ninafurahi na kushukuru kuna benki moja ya Azania imekuja kutuelimisha kuhusu mambo ya maisha yalivyo na uwekezaji na namna ya kuendesha maisha kwa njia ya nini, ya mikopo. Lakini sasa pamoja na kushukuru benki ya Azania kwa mafunzo niliyoyapata, kuna nyuma mwaka 2018 niliingia mkopo kwenye benki ya TCB, kwa sasa inaitwa, wakati huo ilikuwa inaitwa TPB, Tanzania Postal Bank, sasa hivi inaitwa Tanzania Commercial Bank. Wakati naingia mkopo huo mwaka 2018 nilikopa shilingi milioni 6. Kwa hiyo walikatapo, nilikuwa na deni bado nadaiwa la shilingi milioni 2, na walikatapo za bima, kiasi nilichobaki nilipewa. Walizidi kuleta ujumbe kwamba tulirenew mkopo. Mimi sikurenew, sikukubaliana. Lakini ajabu yake nakuja kuenda kuonyeshwa kwamba tarehe 29 mwezi wa 7 mwaka 2019 Nilichukua tena mkopo, kitu ambacho ni kinyume na mimi, na wala sikuchukua tena mkopo. Lakini hata hivyo nimekuwa nikistruggle mno kusama up kuondokana na benki yao hiyo. Ni benki ya wote. Nilikuwa na rasilimali yangu, niliuza kiasi ya pesa nilichouza kwenye rasilimali hiyo ili niweze kusama up. Sasa kwa ubaya au kwa uzuri, kwenye kikao walichokuwa wameleta hawa watu wa TCB waliniambia, mzee, swali lako tumekusikiliza, tusubiri tuje twende kura tunarudi. Nilisubiri kwenda kura, walipitiliza moja kwa moja mpaka custom na kuondoka kwenda Mwanza. Waliondoka wakaenda Mwanza. Hivyo sikufanikisha kufanya nini? Kusama hapo. Pesa ilivyo nilipobaki nayo iliingia matumizi mengine, hivyo hela hiyo ya kusama hapo nikawa nimefanya nini? Nimeimaliza. Sasa msaada wangu ninaoomba katika serikali ni kuwasiliana na hao watu wa TCB, nijue ni kiwango gani ambacho nimebakiza tangu mwaka 2018. Ilikuwa kwamba namaliza mkopo 2014 mwezi wa 6. Kwa ujanja wao wakaongezea kwamba nimekopa tarehe 29 mwezi wa 7 mwaka 2019, kinyume na mimi mwaka huo sikukanyaga tena Mwanza. Ni mgonjwa wa kipofu, sioni, macho hayaoni, niliugua pressure ya macho, sioni. Sasa je, pamoja na kuongezea muda huo, ninaomba serikali inisaidie niweze kugundua kwamba ni mkopo kiasi gani wanachonihitaji sasa hivi, ili katika rasilimali zangu nilizonazo niweze kuuza, niende kusama, niondokane nao, nijiunge na tawi lingine na benki nyingine. Kuna Azania, kuna NMB, kuna CRDB, ili niondokane na hii benki ya TCB.
Kwa majina naitwa Geoffrey Mahona, meneja mwandamizi Benki ya Azania Mwanza. Leo tulikuwa tunaendesha mafunzo kuhusu elimu ya fedha na fursa mbalimbali zilizopo wilaya ya Ukerewe, hasa yalilenga wastaafu ambao wako kwenye halmashauri ya wilaya ya Ukerewe. Katika uwasilishaji wa semina yetu hii ya kuhusu elimu ya fedha na fursa mbalimbali za uwekezaji, wastaafu wameweza kuainisha baadhi ya changamoto ambazo wamekuwa wakikutana nazo kwenye haya masuala mazima ya uelewa kuhusu fedha, lakini na katika maeneo ya uwekezaji. Unapozungumza kuhusu elimu ya fedha ni pamoja na masuala mazima ya mikopo. Kwa hiyo wameweza kuainisha baadhi ya changamoto ambazo wamekuwa wakikumbana nazo. Changamoto ya kwanza kuwa kupata mikopo ya riba kubwa, changamoto kuto kupata mikopo kwa wakati, pia namna gani ya kuweza kuisimamia fedha, na namna gani wawekeze wapi. Vitu kama hivyo vimekuwa vikiwatatiza sana. Sasa sisi kama taasisi ya benki ambayo imeaminiwa kwenye nchi, tumekuja na majibu ya baadhi ya changamoto ambazo wamekuwa pamoja nayo, ikiwemo kuwa na mikopo nafuu, kuwa na akaunti ambazo zina masharti nafuu kabisa kwenye uendeshaji kwa ajili ya kuwasaidia wazee. Kwa hiyo ni baadhi ya maeneo ambayo tumekuja na majibu nayo, lakini pia kuna eneo la fursa za uwekezaji ambazo kuna kipindi hela inabidi kufanyia kazi. Kwa hiyo badala yenyewe kuitafuta basi umeipata ikufanyie kazi. Kwa hiyo wazee tumeweza kuwapa namna mbalimbali za kuweza kuwekeza ili hela ziwafanyie kazi na hatimaye waendelee kuwa na furaha baada ya kustaafu.